Kwa hiyo ukaona kabisa huwezi kuja kunifuata hospitali kwa sababu kazi zako zilikuwa ni za maana sana. Hebu niambie umeingiza shilingi ngapi? Kwa sababu unaonekana hizo kazi zinakuingizia pesa nyingi sana. Ukaamua kunitumia yule mtoto wako kichemke asiyekuwa na adabu ili aweze kuja kunifuata hospitali. Mimi ni mgonjwa, baba wa familia anaumwa. Kwa nini unashindwa kuwa na utu na kuja kumsalimia mtu ambaye amekuweka hapa ulipo?
Ulitaka nije nikufate mimi? Nilikuwa ni gari? Eh? Nilikuwa ni gari mimi ama ni pikipiki kwamba nakuja kukubeba hapo ulipo? Mabasi hayapo, si una pesa unaweza ukaja. Sasa hivi ndo umetambua kwamba shida ni mke wako. Wewe mzee Pembe, usije ukaniletea ujinga. Umefika hapa nyumbani na usinipigie kelele kama unanilishaga. Hunilishi na unisaidii kwa kitu chochote kile, na sikukutuma ukale matakataka ukapate kuhara.
Kwa hiyo ulifurahia sana mimi nilipoumwa na nilipokuwa nimelazwa pale katika kile kitanda nikiwa sina msaada wowote. Ukaondoka tena ukiwa unakebei kabisa, unasubiri niweze kukata roho. Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie shida, utakufa, utaniacha mimi hapa nikiwa naendelea na maisha. Na kama unafikiri kwamba haka kajumba nitawaachia kwa jinsi mlivyokuwa na tabia za ajabu, nitakauza na mkiwa huku huku ndani na hakuna mtu yeyote wa kuweza kunipangia chochote, kwa sababu hamna utu.
Nakwambia labda mimi sio shida, sio shida. Eti ukabeba hiki kijumba ukakauza. Hii nyumba ni ya kwako peke yako. Hii nyumba wewe ulileta vipesa na mimi nilileta pesa. Nilibeba mchanga, nilibeba tofali, tena ulikuwa mvivu kama nini. Nione huyo mnunuaji anakuja hapa, alafu nikuonyeshe namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Unataka kuleta ujinga? Yaani utufanye sisi wote huku nyumbani ni mataira eti kwa sababu baba anaumwa. Anaumwa na nini? Si ulijitakia mwenyewe? Usiniletee ujinga bwana.
Mrembo wangu, hivyo unavyovitaka wewe chukua. Mimi nitaangalia namna gani ya kuweza kulipia hapa, lakini si unakumbuka ahadi yangu? Wewe ni mtu ambaye nataka nikuweke karibu sana, na kama unavyoona mali hii inaweza kuwa ya kwako muda na wakati wowote. Si unajua tena mimi ninapotunzika vizuri, hivi vyote vinaweza kuwa vya kwako peke yako, na usifikiri kwamba kuna mtu atakusumbua. Katika kiuno changu hiki hakijapata kuweza kuleta watoto, yaani unavyoniona mimi niko mwenyewe.
Sasa kama uko mwenyewe, eti tokea kipindi chote hicho, kwa nini hukuoa? Kwa nini hukutafuta watoto? Na kwa nini unakuja kutafuta mpenzi ukiwa na mzee namna hii? Unioni mimi kama binti mdogo ni sawa na binti yako? Kama ungezaa maana yake ungenizaa mimi na ingekuwa ni sawa na binti yako. Huoni aibu? Yaani umesimama hapo kabisa, yani unataka kunifahamisha kwamba wewe unanipenda sana. Nichukue vitu vya bure na kesho na kesho kutwa uweze kuja kunidai.
Msichana mrembo kama wewe, mimi nakupenda. Nilipokuona tu mimi, unajua wazee hatuna muda wa kuweza kuchezea chezea mabinti kama vijana wanavyofungua kitabu na kukifunga, wanafungua kitabu na kukifunga, wanasoma makaratasi mengi, lakini mimi mzee, karatasi moja tu. Angalia hali yangu mimi, hata si kazi hakuna, hazifanyiki tena. Sikiliza nikwambie, msichana mdogo, mimi nakupenda, usiangalie uzee wangu. Uzee wangu, mke wangu hakutaka mimi niweze kuwa na watoto, na umenikumbusha kifo cha mke wangu, marehemu mke wangu jamani, alianguka ti na sikusikia tena, ni kishindo tu nilikisikia.
Pole, sikupanga kukukumbusha kuhusiana na kifo cha mke wako, lakini nilikuwa najiuliza ni nini kilitokea. Kwa kweli mimi siwezi kukupatia jibu kwa sababu mapenzi na wewe kwa sasa nitakuwa nakudanganya. Wewe ni mtu mzima kwangu. Mimi nahitaji kijana ambaye tunalingana naye umri. Sijui ni lini nitampata wala ni wapi. Siwezi kumkufuru Mungu, lakini tafadhali mzee wangu, mimi sitaki kukuongopea na kula vitu vyako.
Wewe chukua tu vitu hapa dukani, chukua mama, umekuwa mkweli. Ina maana mimi nimechakaa namna hiyo? Mimi sijasomeka mwanangu, kama ni gazeti, gazeti bado ni jipya, hata kama ni la zamani, lakini bado ni jipya, nilikuwa najitunza, yaani kama mtu ambaye amejiweka kwenye kabati la vifunguo vingi.
Mandara tena jamani, Mandara wewe, si nilikuwa sipokei simu yako kwa sababu nilikuwa sitaki uje hapa. Unakuja hapa njaa zinakutanguliza. Njaa zinakuweka mbele mbele. Yaani ukija hapa wewe ni kugombana, unagombana kwa sababu ya chakula. Yaani unakuja hapa kama fuko.
Hebu niambie ni nini kimekuleta, kwa sababu simu ulizokuwa unapiga ni kama mtu ambaye anakaribia kufa. Au unajua kabisa mimi mwenyewe nalelewa, kaka yako ni atupe antupe, mifuko chakacha.
Kwa hiyo kama una kitu, huwezi hata kumtafuta dada yako ukajua huyu dada yako anaendeleaje jamani? Au ndo mke wako amekukalia kitako huwezi kutafuta ndugu zako? Madani, mimi na wewe tumezaliwa wawili tu. Mama yetu alizaa watoto wawili. Lakini Madani, unavyonitupa mimi ni kama sio dada yako. Unafikiri mimi sipitii changamoto? Angalau wewe una watoto. Yule kichwa maji yuko wapi? Maanake yule ni takataka yule. Tena sasa hivi akicheza, nimekuja na nguvu, nitamkanyaga mpaka ashike adabu.
Yaani dada yangu sasa umeanza kujisifia kwamba utaweza kumkanyaga yule mtoto. Unaweza, unafikiri unamweza wewe? Yule mtoto ni kama ana kapepo ndani yake. Yule mtoto akinyanyua mkono wake akakurambusa nao. Si unaona we mwenyewe yani hata uliambiwa uweze kuondoka na uliondoka wakati ulikuwa umeng'ang'ania hapa kama kupe, lakini alivyokurombosa ulikimbia wewe. Sasa hivi unamuulizia. Shukuru Mungu sasa hivi hayupo, amekwenda mjini. Hapa niko na mama yake tu, tunaendeleza kabiashara kake, kabiashara ketu hapa. Sasa wewe umekuja kufanya nini? Maanake hata mama yake najua kabisa hawezi kupendezwa na wewe, chakula kitakuwa kinazidi.
Yaani Madani, badala ya kunipokea kwanza, unaanza kunipigia kelele ya chakula. Mimi dada yako nimefika. Madani, mbona unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Eh? Naona kabisa maendeleo sio mabaya. Hapa nilikuja ili genge siku liaja, lakini sasa hivi naliona genge limesimama. Maana yake maendeleo sio mabaya. Jamani, mje mnisaidie na mimi. Yaani mimi ndo nimebaki kwenye shida peke yangu. Ndugu yangu, nilisema kwamba ukifanikiwa na mimi niko hapo nyuma. Nipatie chochote hicho watoto wanachokutumia.
Jamani, wamekufukuza tena? Maanake nimekuona namna ulivyokuwa unatembea tena unaongea peke yako. Nikajiuliza kuna kitu gani hapa? Sikiliza nikwambie bwana, njia iliyobaki pekee ya hawa watu, unataka nikupe siri? Kama wanakufukuza huku na kule, ni kuwanyonga, ni kuwanyonga. Unaweza kuwanyonga? Haiwezekani. Unaona kwamba hilo haliwezekani. Basi unakuja hapa kufanya nini? Eti kapuku wa makapuku na makapuku lile.
Mwangalie mtu kama umeanguka bafuni, una shepu ya kabati, alafu umekaa hapo unanipigia kelele. Kama ingekuwa ni rahisi ungeenda kuwanyonga wewe, au umeridhika na hapo mahali ambapo ulipo? Umeridhika na kazi za kusalimia shikamoo, karibu na kutoa chai? Usiniletee mimi ujinga wewe. Mi sio ndugu yako. Mwamboka nitolee karatasi, kuna karatasi imeprintiwa hapo. Wacha kuniambia maneno ya upuuzi. Husiki na maisha yangu kwa vyovyote vile, wala mimi sijawahi kuwa rafiki yako wala ndugu yako. Nadhani unanielewa.
Sasa ndugu yangu, kwani ni mpaka tuanze kutukanana? Eh, wewe sijui hata ulipitia wapi. Wacha nikwambie. Huyo mtoto, huyo mtoto, chochoka utaka, chochoka utaka. Hujawahi kusikia hiyo nyimbo? Uliutaka mwenyewe. Wewe mkuja huku kuvaa suti badala ya kufanya kazi. Angalau mimi nina kazi mwenzako. Ndio, shikamoo, karibu, nawapa chai na ikiwezekana hata wakimwaga vyakula kwa nani tena nikasafishi. Lakini napata chochote kitu, we mifuka nale wap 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 wap. Ah, umebaki na suti, unamiliki suti.
Wewe nini utaniambia nini wewe mwenye nyota walinzi wewe? Tena wazee, walinzi wazee. Kale kababu. Kalikuwa kama kukoboa umekongoroka kama nini, huna chochote kile. Alafu umekaa hapo unaniambia mimi. Unanifananisha mimi na kale kababu. Sikiza nikwambie wewe ngedere maji. Nipatie hiyo karatasi mimi niondoke hapa kwa sababu naweza nikakuzaba makofi. Na hamna mtu yoyote wa kuniambia kitu chochote. Cha umbea wewe kidomo chuchunge. Kinasa sauti cha ofisi.
Baba, mkataba nimeuona na nimeusoma kwa makini kabisa, nimeuelewa. Lakini pia na mimi nilikuwa nina ya kwangu, nilikuwa nahitaji kuweza kuheshimiwa katika hii ofisi. Najua mimi na Helen hatupatani, japo kuwa tumeishi katika familia moja, lakini mimi kwake ni kama mfanyakazi. Lakini ninachotaka ni mimi na yeye kuweza kuheshimiana wakati nafanya kazi zangu. Sitaki kuweza kusumbuliwa. Nataka niwe na amani pindi ninapofanya kazi. Sitomwingilia katika majukumu yake na mimi asiniingilie katika majukumu yangu. Kama unaweza kufanya hilo baba.
Tayari nimeshazungumza naye Ramlita. Mazingira ya kazi yako vizuri kabisa, na wala usijali kwamba kuna mtu ambaye atakayekuharibia amani yako hapa kazini. Naamini kwamba utafanya kazi kwa sababu nimeweka imani yangu kwako, na mpaka nimekurudisha mara ya pili, maana yake naamini kwamba utapambana.
ili tuweze kuweka suala hili la kampuni vizuri. Tafadhali naomba usiniangushe na kuivunja imani yangu, kwa sababu nitaumia sana. Ninachotaka ni muweze kuongeza nguvu wewe na Madonna, tuweze kufika mbali zaidi.
Hilo halina shida baba, kama nitapatiwa amani. Lakini pia kama sitohusishwa na swala lililotokea kati yako wewe na Shangazi Sheryl, kwa sababu nyinyi ni familia. Mimi hata familia yangu sijui, na sijui ni kisa gani ambacho wazazi wangu walifanya mpaka wakanitupa, lakini nishakubaliana na hilo, kwa sababu siwezi kuwa na hasira ama kinyongo, kwa sababu nitajiumiza tu na kuwatolea hasira watu ambao wasiohusika. Baba, imani, amani, furaha na mazingira mazuri ya kazi ili tuweze kufikia malengo.
Hilo limezingatiwa na nimesimamia kwa hali ya juu. Unaweza kwenda hata kuweza kuzungumza na rafiki yako Madonna. Najua Madonna ni mtu ambaye anakuzungumzia kwa mazuri. Sijui kama umempa chochote kitu aweze kuzungumzia kwa mazuri, lakini ni kijana ambaye anakuzungumzia kwa mazuri. Sio tu hivyo, lakini pia nimeiona kazi yako na kuipitia, nikaona namna gani ambavyo unafanya kazi. Nilifurahishwa sana na ufanyaji wako wa kazi, na ndio maana nimekurejesha tena. Basi kwa kusema hivyo, naweza kukukaribisha kazini Ramleta.
Karibu tena ofisini Ramleta.
Nashukuru baba.
Ameng'ang'ania sana, anataka kuzungumza na wewe tena wewe peke yako. Ikamwambia kwamba hakuna tofauti yeye kuzungumza na wewe na mimi, kwa sababu yote utakayozungumza naye lazima utakuja kuniambia. Anataka kesi iweze kumalizika kifamilia, anataka muweze kukaa na kuweza kukubaliana na kuweza kuweka kila kitu sawa. Anachokionekana huyu mzee anaogopa kwenda mahakamani kwa sababu anahofia kupoteza kila kitu katika kampuni yake, na ukatumia nguvu yake nyingi aliyotumia kuwekeza katika kampuni.
Iwapo anataka kesi hii iweze kuisha, ni dili gani ambalo amelitoa? Sisi tunaweza kufaidikaje? Ni kiasi gani ambacho amesema? Kwa sababu mimi nilimpatia milioni 300, amefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa kweli mimi naona ananipotezea muda tu, na naona ili swala inabidi nilipush ili tuweze kufika huko mahakamani, kwa sababu hawezi kunizungusha namna hii. Mimi sina kazi na sina chochote kinachoniingizia pesa, anategemea mimi naishije? Najua kwake itakuwa ni furaha kwa sababu anaona anakaribia kushinda, lakini sivyo anavyofikiria.
Nadhani pia anachoogopa ni kwamba iwapo akienda mahakamani kwake yeye atapoteza vitu vingi. Kwa hiyo huo ndio uoga wake. Nadhani nitakupatia pia nafasi ya wewe kwenda kumsikiliza, alafu atakachokwambia utarejea kwamba unakuja kuniambia, alafu mimi nitakushauri nini ambacho tunatakiwa kufanya. Hata mimi naona hii kesi inajifuta sana, inabidi ifike mahali, ifike mwisho, inabidi tuweze kupata mwafaka wa hili swala tena kwa haraka.
Ni kweli kabisa mwanasheria, na nakushukuru sana kwa kuwa mvumilivu na mimi. Hii kesi inaenda yani kama kinyonga. Sikutegemea hata iweze kwenda hivi. Nilitegemea mpaka sasa hivi tungekuwa tumefika hata katikati ama tunaelekea kupata mwafaka, kwa sababu nyaraka zote ninazo. Kwangu mimi halikuwa ni shida. Sasa huku anakoelekea ni kama anacheza mchezo wa kitoto.
Lakini anakaribia kufika mwisho, hawezi kuenda mbali na hii michezo anayoicheza, kwa sababu hata avoid kiasi gani, lazima mkono wa sheria au fes ama aweze kupatoa hiyo pesa kwa hiari yake mwenyewe. Lakini hata akifanya hivyo, kitakachotakiwa hizi document ni kuandika majina yenu mawili na mkataba. Akishafikia tamati ya kitu ambacho anachotaka kukisema ama kukifanya, then nitakushauri vizuri.
Nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe hapa kwa mara nyingine tena. Natumai unaendelea vizuri. Vipi, mama yako anaendeleaje? Sasa hivi amepata nafuu?
Nashukuru sana Mwakacheche, ulinisaidia siku zile. Mama yangu kwa sasa anaendelea vizuri, na hivi tunavyozungumza yupo kwa kaka yake, ameenda kupata tiba zaidi bwana. Ameona akikaa na mimi yani nitakuwa simtunzi vizuri, kwa hiyo ameamua kukimbilia kwa kaka yake.
Unaishi na mamako peke yako? Umezaliwa peke yako? Na je, una mchumba?
Naishi na mamangu peke yangu. Kwa kweli sina mchumba, sina mtu yoyote ambaye anaweza kunipenda mimi. Hivi unadhani kwa usi huu ni nani ambaye ataweza kunipenda mimi? Kila ninayekutana naye ananiita Cheusi Mangala. Yaani wewe ndiye uliyekubali tu kuweza kukaa na mimi na ukaweza kunisaidia. Watu wengine wameniona kama vile mkosi. Yaani unaniona mimi Boyfriend wa mwisho kuwa naye sijui hata ilikuwaga ni miaka gani, na sikumbuki kwa sababu alikuwa ni boyfriend wa utoto. Baada ya hapo sijawahi kufanikiwa kabisa.
Wewe ni mrembo sana, tena una asili kabisa ya Kiafrika ambayo ni asili ya mwanamke wa Kiafrika. Hujatumia mikorogo wala hujatumia madawa ya kukubabua babua. Ni kitu kizuri. Ni vigumu sana kuweza kukutana na wasichana wengi ambao hawajajibabua babua. Wewe una rangi moja kabisa, inabidi umshukuru Mungu. Na kuhusiana na kutokuwa na mpenzi, rangi yako haisababishi kutokuwa na mpenzi. Wala usijali, wewe ni msichana mzuri na kuona kwa macho yangu.
Sijui, ila hali yangu ni kama unavyoiona. Wakati mwingine natamani sana kuweza kuwa na mwenzangu, labda tukaweza kusaidiana katika haya machangamoto ya dunia hii. Unajua kuna wakati unatafuta hata mahali pa kuweza kulilia kwenye kifua fulani hivi kama cha kuko hivi mwakacheche, lakini unakuwa unakosa. Nisamehe kwa kusema hayo, lakini kwa nini kuficha kijana mtanashati kama wewe? Kiukweli hadi naona aibu kuweza kukutizama.
Ashikuke, unachotakiwa kukijua ni kwamba mimi ninafurahishwa na namna ambavyo na ninapenda kwa sababu na rangi yako asili, na nina angalia namna gani ambavyo tutaweza kukutana zaidi na kuweza kuzungumza maisha yetu na kufahamiana zaidi. Wewe ni mtu mwema, mtu mzuri, unamjali mama yako, ni jambo zuri. Hutakiwi kuwaza hayo mambo mengine. Tunaishi katika hii dunia mara moja tu. Tunachotakiwa ni kuwa na furaha na kutambua kwamba kila binadamu ana matatizo yake. Kama leo umepata, kesho ukakosa, unashukuru kwa kila kitu, kwa sababu kesho kutwa inaweza kuwa tena zamu yako kupata.
Yaani wewe tena, si ulifukuzwa hapa na ukawa haupo katika mazingira haya ya kazi? Kumbe ulikuwa unakuja hapa, wamekurudisha kazini. Yaani umekuja kuchukua nafasi yangu. Maanake sielewi mavazi uliovaa eti Ramlitha, ina maana unaniendea kinyume. Wewe ulifanya mimi niweze kufukuzwa, ama kuna nini hapa kinaendelea? Kwa sababu wewe haukuwa kazini na mpaka naondoka hapa, wewe na huyu baba mlikuwa mwelewani. Sasa imekuwaje tena huko hapa?
Hivyo wewe unapata wapi nguvu za kuweza kuniuliza maswali? Na unaniuliza maswali hayo kama nani? Natakiwa nikujibu wewe kwa sababu gani? Oscar, fanya kilichokuleta hapa. Niache na mimi nifanye kilichonileta hapa. Sikukufukuzisha kazi, wala sikusema ufanye kazi zako vibaya. Nitoe katika mdomo wako. Sipendi mtu ambaye anajivictimize kwa ajili ya makosa aliyoyafanya yeye mwenyewe ili mwingine aweze kujisikia vibaya. Fanya kilichokuleta mimi unifahamu.
Ina maana ninachofikiria ni kweli eh? Kwa hiyo wewe ndo umekuja kukava nafasi yangu. Ramlitha, nilidhani una nguvu za kuweza kukataa hiyo nafasi kwa sababu ilikuwa ni ya kwangu, lakini uliposikia tu ni Oscar ametoka hapo, basi ukakimbilia. Nikawa nashangaa ni mtu gani huyo wa haraka atakayempata atakayefanya kazi kwa haraka katika kampuni ya watu ambao sio waelewa. Kumbe ameenda kuchukua kibaraka, kibaraka kisakafu, wanakutumia na mwisho wanakutupa huko.
Sasa maumivu yako ni yapi? Kama wakinitumia na mwisho wakanitupa. Isaac si alinilea tokea nikiwa mdogo. Hata kama wakinifanyia kitu gani, lakini kumbuka bado pesa nitaipata. Na wewe una kazi yoyote? Oscar, usijitie kwamba wewe umekosewa wakati wewe ulikosea mwenyewe. Ni kazi gani ambayo unaiweza Oscar? Huna chochote unachokiweza, ila unadharau tu na kejeli. Una mia mfukoni, una randaranda. Sasa hivi una ako kamng'ao. Ngoja ipite kama miezi miwili, hujapata chochote kitu, utapauka na kubabuka mpaka masikio.
Ani jamani, uko ofisini leo kutawaka moto. Bibi Kibindankoi amepita hapa na mafurumbanya yake, halafu Bwana Kisuti yuko katika ofisi huko anarandaranda, bado anampenda Bibi Kibindankoi, na huku yuko na mwenye shepu ya kabati ambao nimepatiwa na mimi bosi wetu ile. Huyu fukara Anawagonganisha wanawake wawili na sijui kama wanajuana. Sasa tena familia moja. Nani atawaambia jamani? Na bosi kipita hapa nakwambia anashindana na kiuno mndi. Kama mtu aliweza kuacha kiuno nge akaenda kubeba kiuno banzi. Wewe ni mtu wa kawaida. Bwana Kisuti atakuwa na misheni hapa.
Kwa nini nimekubali hili liweze kutokea? Jamani, ni kama vile wameanza kunichoka. Yaani wakati mwingine watatoka huku nyumbani hata kuniaga kama zamani haiwezekani. Au kwa sababu kitumbo changu kimeanza kuchomoza. Na pia kwa sababu nimewambia sijakubalika. Nitaenda wapi sasa mimi mtoto maskini? Hii mimba imekuwa ni kama jipu kwangu. Sina chochote cha kuweza kukifanya.
Yaani mshikaji wangu, unaiona hii manzi ambayo kichwa kibovu inakaribia kuondoka. Na hivi tunavyozungumza hapa, mamangu eti kampa pesa za bure. Sijui mamangu na huyu manzi wana kitu gani. Huyu msichana wa kazi wa nyumbani. Yaani amejua kumwendesha mamangu. Sijawahi kumuona mamangu akiwa mpole kama alivyokuwa sasa hivi. Alafu mshikaji wangu, siku zile ile tukio lilivyotokea, kumbe mamangu alikuwa amemkabidhi kichaa rungu. Akamwambia yoyote atakaye kuja ambaye haeleweki eleweki mfukuze. Rafiki yangu sijui ulikuja umetembea, vumbi zimekunasa, akaona huyu haeleweki akakufukuza.
Mimi kuambia mshikaji wangu, yule manzi yule. Iko sababu haiwezekani msichana wa kazi akawa na mdomo kiasi kile. Unaona sasa, timu kubwa wako huyo. Hawa wasichana wa kazi hao wanaelewekaga basi. Mimi nimekwambia mtu wangu, nipe yule nimtubike mimba. Yaani atahangaika naye atatemea mate mbali. Na kukuna iko kitambiko mbali. Na mimi nitakuwa huyo. Na shughuli zangu. Sasa sikiza kwambia mshikaji wangu. Amepoa shilingi ngapi? Lakini tunaweza kufanya mambo tukaipata hiyo pesa.
Kwa jinsi yule alivyotutesa hapa nyumbani na mpango wa kuweza kuzichukua hizo pesa ni milioni 3. Eti mamangu anamkabidhi milioni 3 mtu aliyekuwa anamlipa shilingi 60,000. Uone hapo kama kuna kamchezo, kuna kasiri kanalipwa hapo. Yaani bi mkubwa wangu anajidai yeye mjanja sana, lakini mi ni mjanja zaidi yake. Kwa sababu unajua nini? Hata yale masuala yangu mimi yale ya kumpachika ule msichana mwingine mimba, unafikiri nimekuja nimemsuka bi mkubwa akaingia kwenye mfumo, nikakaa vizuri, nikajua kabisa wale wakitoka kule kuja kumwambia bi mkubwa lazima atakataa, kwa sababu mimi nishapanga. Mimi sipitwi na mambo madogo kama hayo. Yaani nasubiri apewe hiyo pesa. Najua mpaka saa ngapi naenda kupanga deal na bi mkubwa, kama tayari ameshampa. Nazichukua alafu nafukuzia mbali huko.
Na hayo ndo maneno mshikaji wangu. Yaani 300 mzima. Ah, we sio kweli. Eh? Yaani mtu anaenda kumiliki pesa zote hizo. Mtu mwenyewe alikuwa anasugua masufuria na kuangua kuangua tu. Eh? Na bado mnampatia na chakula. Ah, binko wako hapo kasinku wa. Fanya mikakati tena ukishindwa. Nipatie mimi hilo dili. Uone namna nitakavyochukua hiyo pesa. Tena nionyeshe tu chumba anacholala. Kazi nyingine niachie mimi. Naona macho yangu yako nyunyuka kama kinyonga.